Kuna wasiwasi wote. Twende
43.
13, 12, 42, 13.
42:13 inasema hivi.
Sharaa lakum min ad-din.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Sisi Waislamu hii sheria yetu si mpya, ni sheria ya dini ile ile. Ipi?
aliyomuhusia Nuhu,
Noa pia alihusiwa hiyo hiyo sheria ya kwamba Mungu ni mmoja.
na tulikufunulia wewe,
Muhammad pia akapewa sheria hiyo, Mungu ni mmoja.
na tuliyomuhusia Ibrahimu
Ibrahimu pia alipewa sheria hiyo hiyo, hakuna kuchanganywa.
na Musa
Musa pia akapewa sheria hiyo, hakuna kupewa ngine, na Yesu pia vile vile.
na Isa.
Ndio maana ilikuwa kwa Yesu hivyo, Yesu akakataza, hawakusikia, kwa sababu katika sheria yao ilikuwa hakuna uzito wote. Yesu hakuja na hukumu wala hakuja na sheria. Aliyekuja na sheria ni Musa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yao. Daudi hakuwa na sheria na Yesu hakuwa na sheria. Katika Zaburi hakuna sheria na katika Injili hakuna sheria. Ukitaka hii sheria unarudi kwa Torati, ukitaka sheria unakuja kwa Qur'ani. Basi mpe.
Anayo.
Haya, ninayo babu. Sasa ukasema tuko tu pale, alafu niulize swali lingine.
Naam,
Nashukuru mwenyekiti na wewe pia mwalimu wangu huyo.
karibu
So swali langu nimekuja hapo hapo, umesema Yesu katengeza, hakunywa akapea wengine. Je, kuna watu waliolewa katika mvinyo unaodai?
mpe tuone. Twende mtoto baba. 9:20, divai hiyo aliyotengeneza Yesu, je, ilikuwa alewesha ama ilewesha?
9:20.
Nianzie mwanzo, aniambia hapo akaanza kuwa mkulima.
Ngapi mwalimu?
Divai
Mathayo ama Luka?
Mwanzo
Mwanzo 20:9.
9:20. Anauliza hiyo divai ambayo Yesu alitengeneza, watu walipokunywa walilewa ama hakulewa? Sikia vitu
Yaani tisa muhimu.
muhimu. Akawa mkulima. Nianzie, twende amzie hapo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Akaanza akapanda nini? Aka nini?
Inazidi kusema akanywa divai, divai, divai,
Akanywa nini? Na Yesu alitengeneza nini? Mtu akinywa divai anakuwa nini?
akalewa.
Mpe.
So asante. Hapa umesema Nuhu alikuwa Muislamu, ndio huyo anakunywa, si ndio?
Ndio hiyo Yesu pia alikuwa ametengeneza
Yesu ametengeza Agano Jipya.
na akakataza.
Hii huyu amekunywa katika Agano la Kale kabla Qur'ani haija.
Upo?
Sawa.
Asante.
Haya, asante sana. Nafikiri swali limeeleweka namna alivyouliza, ijapokuwa rafiki yangu kidogo Wanga amebadilika, sio kama zamani. Siku hizi akijibiwa anakubali, japokuwa alikuwa anataka kuongeza magugu kidogo, akisema oh, Nuhu alikuwa Muislamu akafanya nini? Nuhu alikuwa Muislamu kweli, lakini Biblia inamharibia jina. Unaona, eh? Biblia inamharibia jina, inasema amelewa, inasema amelala na watoto wake, vitu vya uongo. Biblia vile vile inasema Mungu alikuwa na kikombe cha kinywaji cha ulevi, Biblia hiyo hiyo. Kwa hiyo Biblia kazi yake mara inatukana Mungu, mara inatukana manabii, hatuwalaumu. Ndio maana sisi Waislamu tunasoma sehemu ambazo ni za mafundisho, sehemu ambazo hazina manufaa huwa tunaacha, lakini Wakristo wanatuona sisi kama maadui, lakini sisi tunatengeneza, tunajaribu kuwasomea sehemu ambazo zinawafaidi. Kuna vitu vingi ukisoma kwenye Biblia. Katika mwaka wa 2013 nchi ya South Africa iliharamisha watoto wadogo kubeba Biblia, wakasema kwa sababu vitu vingine wakisoma hapo wataenda kuvifanya na wataharibu society, kwa sababu ukiona baba analala na mtoto wake kwenye Biblia na ni nabii wa Mungu, hata wale watafanya, ikawa ni marufuku. Hiyo ni vitu vya kudanganya, sio ukweli, iko kwenye Biblia. Ndio maana tunasema Biblia ina maneno aina tatu. Kuna maneno ya kweli ya Mungu ipo kwenye Biblia, wala hatuwezi kupinga, tunakubali. Kuna maneno ya manabii ya ukweli, lakini vile vile kuna maneno ya waandishi. Ndio maana Yesu anasemaje? Ili utumie akili. 5:25 kitabu cha Mathayo, ongeza kiti pale 5:25 Mathayo, alafu nichukue swali lingine kwa huyu kijana wetu wa Talent Festival.
Anaitwa PZ.
Twende vitu 5:25.
5:25 inasema hivi mwalimu wangu, 25 inasema, 20 inasema hivi mwalimu wangu, maana nawaambia ya kwamba haki yenu
Anza 20. Naam. Yesu anasema haki yenu
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Maana yake akili yenu ndiyo inazidi waandishi hao wanaoandika. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuna maneno ya ukweli, kuna maneno wewe mwenyewe huwezi kukubali Mungu anakunywa pombe, huwezi kukubali, huwezi kukubali. Watu wanafikiria anadanganya. Iko 75:8 kitabu cha Zaburi.
Amesema Mungu ana mkononi mwake kuna kikombe cha ulevi, ipo kwenye Biblia. Sasa huwezi kukubali Mungu anafanya hivyo. Kuna maandiko mpaka Mungu anafanya uzinifu kwenye Biblia, lakini sisi tunasema hayo ni maneno ya uongo ya waandishi. Tunaacha hayo, tunachukua yale ya kweli ya Mwenyezi Mungu ya kufundisha watu. Ndio maana Qur'ani inasema vitabu hivyo vimeharibiwa, wametia uongo na kweli. Na ukiangalia kweli kuna uongo na kweli, maana yake Qur'ani imesema ukweli. 78:5.
78 Zaburi Na inasema hivi, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo.
Yeah. 5. Naam. Maana 75:8.
75:8 nasema hivi mwalimu, maana mkononi mwa Bwana,
Maana mkononi mwa Bwana. Ukisikia Bwana kwenye Biblia ni Mungu. Endelea.
inazidi kusema maana mkononi mwa Bwana na kikombe na mvinyo yake inatoka povu.
Cha nini? Tena ile yake kwanza inatoka povu, iko moto kabisa. Hizo vitu hatufai, tunasoma tu kwa ajili ya kukueleza. Hii imemixiwa kabisa, ndio maana mpaka inatoa povu. Hata vitu kama hivyo hatuwezi kusema kwamba ni maneno ya Mungu. Hii ni kumtukana Mungu. Mengine anasema Mungu ni mpumbavu, mengi mengi tu, lakini hayo tunaacha kwa sasa hivi, tunaenda kwa yale ambayo yatamfanya mwanadamu aweze kujua ukweli ya kuweza kumtoa katika giza aingie katika nuru. Hebu mpatie Bwana Talent Festival.
Anayo.
Sijui jina yake nimesoma kisha. Tunaitwa nani rafiki yangu?
Bwana mwalimu, naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Mimi naitwa Muhammad. Karibu kwenye mkutano.
Asante sana.
Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi.
Ya Mungu pamoja nasi.
Aha.
So mwalimu, napoenda kuuliza swali yangu,
Ndio.
so naomba ukajua mimi ni mwanafunzi kama hao wenye wako juu yako hapo.
Ndio. Kweli kweli.
So kwa hiyo usipeleke mbio mbio hivi hivi.
Aha.
Maana mimi pia nataka kuielewa na kuijua.
Asante.
Katika hii meza kuna vitabu vingapi hapa?
Aha. Kuna kitabu cha Biblia na kuna Qur'ani.
Yes. Ni miwili au namna gani?
Ndio, viwili, kuna kizungu vingine, lakini bado ni Biblia na Qur'ani tu.
Yeah.
Aha.
Sasa swali yangu iko katika hizi vitabu viwili.
Ndio.
Katika hizi vitabu viwili, Yesu yupo yote au hayupo?
Aha, ndio swali tukufundishe hiyo.
Hiyo ni swali kwanza ya kwanza.
Aha, na ya pili?
Katika hiyo swali yenye nimeuliza hapo, ambayo nimesema Yesu yuko katika hizi vitabu viwili.
Aha.
Na Muhammad yuko katika hizi vitabu viwili.
Ndio.
Hiyo ndio swali ya kwanza.
Aha. Asante, ameuliza swali nzuri.
Bado sijauliza swali la pili.
Haya, leta Haya.
Nataka yote nijibiwe. So najua nyinyi Waislamu mnaamini kuwa Yesu sio mwana wa Mungu.
Kweli.
Namna gani? Si hivyo?
Kweli kabisa.
Yeah. Nataka wakati Yesu alivyoenda katika mlimani kule na wanafunzi wake.
Aha.
Wanafunzi wake waliweza kulala.
Aha.
Nataka mniambie sauti gani lilitoka juu mbinguni ikisema huyu ni mwanangu?
Ndio. Aha.
Ilikuwa ni la shetani au lilikuwa ni la Mungu?
Asante.
Yeah.
Swali kama hayo amekwenda shule, maswali mazuri. Swali la kwanza anauliza, tuko na vitabu viwili kwenye meza, kuna Biblia na Qur'ani. Biblia je, imezungumzia Yesu na Qur'ani imezungumzia Yesu? Swali la kwanza hilo iko na A. B yake, je, Biblia imezungumzia Muhammad na Qur'ani imezungumzia Muhammad? Swali la pili anauliza, Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wanafunzi wake walipolala, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Au sio? Haya ni maneno yamerudiwa mara mbili kwenye Biblia. Kuna wakati ambayo inasemekana kwamba Yesu alikuwa anabatizwa, tena sauti ikatoka. Kuna hilo lingine pia, wanafunzi wakalala, sauti ikatoka ikisema hivyo hivyo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Swali hapa, je, maneno haya ni ya Mungu ama ni ya shetani? Salamu alaykum. Bwana Salim.
Haya, sawa sawa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza swali yako ya kwanza, Yesu anayetajwa kwa Qur'ani na Yesu ambayo yuko hapo kwa Biblia, kuna Yesu ambayo ni yule anayetajwa kwa Qur'ani, lakini kuna Yesu mwingine yuko kwa Biblia, sio yule anayetajwa kwa Qur'ani.
Kwa mfano, yule yuko kwa Biblia na anatajwa kwa Qur'ani ni huyu mmoja 26, kitabu ni cha Luka, alafu nikuonyeshe kwa Qur'ani. Huyo ndio anayetajwa, lakini kuna Yesu mwingine ametajwa kwa Biblia, huyo hayuko kwa Qur'ani. Safiri 26, kitabu cha Luka.
1 inasema mwezi wa sita,
Naam. Kisha mwezi wa sita,
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
malaika ametumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Pata neno hapo, mwanamwali bikira, maana yake Mariamu hakuwa ameolewa, hakuwa anamjua mwanaume, lakini malaika amekuja kwake, anamwambiaje?
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, inazidi kusema jina lake kwa maana mwana, inasema hivi kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
Naam, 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 naam. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu.
Ehe.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani mwa Mariamu akasema, ehe,
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
ehe,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
naam, ehe,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
naam, tazama, naam, naam.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Tulia. Hapa tunaambiwa malaika ameleta ujumbe kwa Mariamu, na Mariamu hakuwa anamjua mwanaume, anaambiwa atazaa mtoto wa mwanaume, jina lake atamuita Yesu. Anipata vizuri eh? Hii habari tukiangalia kwa Qur'ani iko vizuri. Malaika amekuja kwa Yesu, kwa Mariamu na akamwambia atapata mtoto, tena ule mtoto pia ni mwanaume, sio mwanamke. Qur'ani 3:45 kabla hujaenda 19 sura Maryam.
Inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Safiri. Na tulia. Hapa anaambiwa utazaa mtoto bila ya mume, na kule alikuwa ni bikira, anazaa mtoto bila ya mwanaume. Ehe.
Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Na la kukwambia ehe, jina lake sikiza, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
The original name ya Yesu ni Isa. Jesus ni ya Kizungu, Yesu ni ya Kiswahili. Na Mariamu hakuwa Mswahili wala Mariamu hakuwa Mzungu. Alipomzaa mtoto wake alimuita Isa. Hiyo ndio original name, lakini watafsiri ndio wakamuita Jesus, wakamuita Yesu. Lakini Mariamu hakutamka neno Yesu wala Mariamu hakutamka neno Jesus, kwa sababu Jesus ni Kizungu, Mariamu hakuwa Mzungu. So amemzaa mtoto bila mwanaume. Huyo ndio huyo, ndio yeye huyo huyo. Mpe maiki.
Anayo. Mwalimu, hapo umenena vizuri, mimi naijua vizuri, hata kabla hujaisoma nilikuwa nikijua Yesu ni mwana wa Mariamu.
Iko sawa hiyo, iko sawa. Na amezaliwa bila baba.
Ngoja kidogo, nilikuwa nataka uniambie kati ya okay, huyu mwanabii wetu ambaye ni Yesu, nyinyi mnaamini kuwa sisi tunamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu au namna gani?
Naam. Hiyo mwana wa Mungu ni ya tatu. Kuna Muhammad hapo umeuliza kama tunamwamini ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Ya, nauliza ni mpaka kwa Muhammad nimesema. Huyu no, ngoja kwanza, hayo wewe bado utajibu hayo. Sasa tunauliza hivi, huyu Yesu nyinyi mnamjua na sisi hatumjui Muhammad. Katika Biblia haijaandikwa, katika Biblia haijaandikwa kuwa alikuwa mtume, sijajua hapo. Lakini Yesu ako katika Qur'ani.
Sawa.
Unasikia?
Nakusikia vizuri.
Katika Biblia Muhammad hayupo.
Asante. Unataka jina yake?
Nataka
Jina yake kwa Biblia Nyakati 1:16.
1
16.
1:16 inasema hivi mwalimu wangu,
Naam. Naam.
na inasema na Muarvadi na Msemari na Muhammadi anayo.
Na Mwarvadi na Msemali, mpe maiki. Kuna majina yanatajwa hapo kabisa.
hiyo ni jina. Jina ndio mimi nilikuwa nataka nijue ni Muhammad.
Jina imetajwa nani?
Kwa nini sisi hatumwamini?
Jina imetajwa nani hapo?
Jina Muhammad inamaanisha nini? Sijui nimekuuliza.
Sasa anauliza Isaa tajwa,
Ngoja, ngoja. Muhammad alikuwa mtumishi muyupi na ambaye sisi hatumjui katika Biblia.
ndio nataka umjue kwanza. Isaa tajwa jina, wamemtaja vizuri, jina yake iko kwa Biblia.
Sasa
Ni nyinyi kwa sababu hamsomi Biblia ndio hamuoni yeye.
Mwalimu, sikia kidogo, ndio imesomwa, lakini bado hatujaambiwa kazi yake ilikuwa ni ipi.
Naam, asante sana. Kana
Hiyo ndio kazi tunataka tujue.
microphone. Muhammad huyu ametoka wapi? Ametoka wapi? Ametoka wapi?
Yeah, ametoka wapi?
Ndio nakuuliza wewe.
Nauliza hivi. Sasa ndio mimi nasema
Yesu ametoka Israeli.
sisi hatujui. Ngoja kwanza mwalimu kidogo, nyinyi ndio mnamjua, lakini sisi hatumjui. Sasa tunataka utufafanulie vizuri ili tukaweze kumjua katika Biblia.
Asante. 21:13. Sikiza, Muhammad ametoka Arabuni na amepatiwa ufunuo, na ufunuo unapewa watumishi wa Mungu. Ukisoma 3:7 Amosi, Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. So Muhammad ametoka Arabuni na Biblia inasema kuna ufunuo unaenda Arabuni, na ukiona mahali kunaletwa ufunuo kuna mtume ambaye yuko pale. Mpe maiki anataka.
Anayo mwalimu,
Naam.
ilikuwa kwa sababu mkituonyesha katika ikiwa ndani ya Qurani hatuwezi tukajua. Tunataka hili Biblia ifunguliwe na tujue yeye alikuwa mtume myupi.
Alikuwa mtume wa Mungu. Ndio nikakwambia amefunuliwa.
Ndio tunataka tuelezee vile kama vile Yesu alivyotabiriwa na akafika.
Oh, unataka mahali anatabiriwa.
Yeah, katika Biblia
21:13, alafu nipigie 19:11, kitabu ni cha Yohana, tumalizane naye.
Gani?
1:19, kwanza malizana na hii 21:13 Isaya.
21 Isaya
Naam, nimalizane na hiyo alafu tumalizane na swali yake.
inasema ufunuo juu, ufunuo juu ya Arabuni.
Naam. Ya wapi? Sikiza, kuna ufunuo unaambiwa uko juu ya Arabuni. Teremka.
Inazidi kusema ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, yenye misafara ya Wededani.
Ehe. Enyi misafara ya Wadedani, unafaa ujue Wadedani ni nani na wametokana na kizazi gani. Unafaa ujue watoto wa Ismaili walikuwa ni watoto wangapi, Wadedani walikuwa ni watoto wangapi wa Nabii Ismaili, ndio wanaozungumziwa hapa. Malizia.
Inazidi kusema waleteni wenye kiu maji,
Sikiza, waleteni wenye kiu maji, kwa sababu Arabuni ni jangwa ambalo lina ukame, ndio wanaambiwa wapelekewe maji.
enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, unafaa upige darubini ujue Tema ni wapi. Tena ndio Madina ya kisasa ndio inayozungumziwa, kwa sababu anazungumziwa kuna ufunuo unapelekwa huko Arabuni, na hakuna mtume yeyote aliyetokea pale Arabuni isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ndiye ametokana pale, ametokana na kabila ya Makureshi. Sikiza Biblia inasemaje? Baada ya Yesu walikuwa wanajua kuna mtume anatabiriwa anakuja. Sikiza habari 1:19 kitabu cha Yohana. Nyinyi ndio hamsomewi vizuri na kuelezwa.
Yohana.
1:19.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana.
Huu ndio ushuhuda wake Yohana. Yohana alitabiri, anatabiri kitu gani?
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani?
Wayahudi na Sikiza, anaulizwa wewe Yohana, wewe ni nani?
Inazidi kusema naye alikiri wala hakukana.
Alikiri wala hakukana.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Alikiri ya kwamba anasema mimi sio. Yohana akasema mimi sio Kristo huyu anayekuja. Sikiza maswali yaliyofuata.
Wakamuuliza, ni nini basi?
Wewe ni nini basi kama wewe sio Kristo?
U Eliya wewe?
Wewe ni Eliya, kwa sababu wengi walikuwa wanasema Eliya lazima atarudi. Akasemaje?
Mimi siye wewe u nabii yule.
Tulia. Akasema mimi sio Eliya. Wakamuuliza swali ya tatu, wanamuulizaje?
Wewe u nabii yule?
Wanamwambia wewe u nabii yule. Angetajwa jina kwa sababu hajazaliwa. Hakuna unabii unaotabiri mtu kwa jina kabla hajazaliwa. Anaulizwa wewe u Nabii yule? Akajibu vipi?
La.
Akajibu la, mimi sio nabii yule. Kumbe ya kwanza amesema mimi sio Kristo, na Kristo alikuja ni Yesu. Nabii yule ni nani? Ndio anakuja kwa Qur'ani, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu anasemaje? Huyo mtume akija atakuwaje? 16:7 Yohana
Yohana 16.
16:7. Hebu mpe maiki, naona kuna watu wanazungumza sana.
Kuna wengine hapa wanasema ni cham, yaani usikubali.
Okay, ile habari yenye imeongelewa hapa, hii ilikuwa ni habari ya Yesu.
Naam. Yesu
Ilikuwa ni habari ya Yesu. Ilikuwa ni habari ya Yesu.
Yohana ameulizwa wewe ni Kristo, akasema yeye sio nani?
Nilikuwa nasema hivi mwalimu, kwa sababu ninaona haya yamepanguliwa. Sasa nilikuwa nasema hivi, huyu Muhammad alikuwa anafanya miujiza aina gani?
Hiyo ni swali lingine.
No, okay.
Hiyo
Sababu ngoja kwanza.
Haya, hebu ongea na mimi sasa.
ni swali lingine sasa.
Ngoja kwanza.
Ongea na wewe bwana, ulisema unaitwa nani?
Mwalimu kidogo.
Emmanuel.
Kidogo kidogo mwalimu. Niko na mwalimu mwenzako pale, mimi ni mwanafunzi hapa.
Sasa sikiliza, kawaida ya mwanafunzi, mwalimu akiletewa transfer hachagui. Huwezi kwenda kumwambia headmaster, hataki, unataka huyu, nisikilize mimi. Sawa eh? Wewe umeuliza swali nzuri na ukasema kabisa wewe ni mwanafunzi unataka kupelekwa
Yeah. Yeah.
pole pole. Andiko liliposemwa ukasema huyu ni Yesu, lakini swali ya kwanza Yohana anaulizwa wewe ni Kristo, akasema sio nani?
Sio Kristo.
Akaulizwa wewe ni Kristo ni nani? Si ni Yesu?
Yeah.
Akaulizwa wewe ni Eliya, akasema mimi sio nani?
Elia.
Akaulizwa wewe ni nabii yule, akasema mimi sio nani?
Sio yule nabii.
Kumbe kuna manabii wangapi wanaongojewa? Wangapi wanaongojewa?
Watatu.
Kuna Eliya, sawa?
Yeah.
Kuna Kristo, sawa?
Yeah.
Na kuna nabii.
Nabii yule.
Umeelewa eh? Ndio nataka upelekwe polepole.
Ongea.
Umeelewa? Na mwalimu akakutolea akasema Mungu anawapatia manabii ufunuo, sawa? Na Biblia ikasema kwenye Isaya kwamba ufunuo unapelekwa nchi gani?
Warabuni.
Na kuna nabii yoyote ushawahi kumsikia duniani anatoka Arabuni?
Okay, mwalimu.
Ushawahi kusikia? Sijasema okay. Ushawahi kusikia?
Sijawahi sikia mimi.
Haujawahi kusikia nabii anatoka Arabuni?
Yeah.
Haya, sasa mfundishe nabii anatoka Arabuni ni nani?
Kabla shika tu ile mic.
Aha.
Huyo nabii ambayo jina lake halijatajwa,
Ndio.
nyinyi mnajua kama Muhammad, lakini
Sio sisi tunajua.
yeah,
Kawaida Yesu katika Biblia kuna vitu viwili, kuna Old Testament na New Testament, si ni kweli?
na New Testament. Yeah.
Na mtu akitabiriwa anatabiriwa tayari ameshafika, ama kabla hajakuja ndo anatabiriwa?
Kabla hajakuja.
Kabla hajakuja, prophecy inakuja kabla, si ni kweli?
Yeah.
Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Malaki yote ni Old Testament, si ni kweli? Imemtabiri Yesu,
Imemtabiri Yesu.
imemtaja Yesu kwa jina. Jina Yesu kwenye Old Testament iko.
Hapana, hapana.
Sasa maana yake nini? Vitabu vilivyokutangulia haikutaji kwa jina, lakini inataja sifa. Umenielewa? Inataja sifa, inataja nchi unayotoka. Yesu ametabiriwa kwamba anatoka katika mji wa Yuda, si ni kweli?
Yeah.
Na Yesu alipokuja ametoka Yuda, si ni kweli?
Yeah.
Lakini kwenye Old Testament hakuna sehemu imetajwa kwamba nabii atakayekuja atakuwa anaitwa Yesu, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu bado hajapewa jina. Akizaliwa ndio anapewa jina. Nabii Muhammad wakati wa Yesu alikuwa bado hajazaliwa, na Yesu alimtaja na akamtabiri. Unanielewa? Mwalimu wangu, njoo ukae.
Sasa mwalimu, nataka hiyo
Njoo ukae. Umenielewa? Sikiliza kwanza, nisikilize mimi. Unaona eh? Manabii wanaokuja baadaye hawataji kwa jina, lakini Biblia imesema kuna nabii anatoka nchi gani?
Warabuni.
Sawa eh?
Yeah.
Na hii ni ahadi ya Mungu. Nataka nikusomea andiko moja tu, 4:21 kitabu cha Wagalatia
Wagalatia
4:21, alafu tunaenda kwenye swali nyingine. Yaani hapa tunaelezana tu.
Tunaelezana taratibu, wala hakuna kulazimishana. Wewe ukitaka kujua mbona Biblia haijasema nabii anatoka London, haijasema Amerika, mbona imesisitiza Uarabuni? Kwa nini? Unatakiwa ukae chini usome. Mbona Mungu anasema kwenye Biblia mambo kama haya? Unatakiwa usome. Mbona Biblia inauliza wewe ni Kristo, wewe ni Eliya, wewe ni nabii yule? Unatakiwa ujifundishe. Kumbe kuna nabii Kristo ambaye ni Yesu, kuna nabii ambaye ni Eliya ambaye bado hajakuja, na kuna nabii ambaye ni yule mwingine anatarajiwa, hajatajwa jina. Unatakiwa kujua manabii watatu walifuatana vipi. Twende vitu baba,
Wagalatia ngapi?
twende 4:21.
Vijana ananifurahisha tu. Ukikuja hapa kuuliza swali, kuja ukarangu wewe peke yako.
4:11 21 nasema hivyo, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
4:21 inasemaje? Ndiyo. Je, sikiliza, hii ni sheria kabisa ya Mungu, na atakayekataa sheria ya Mungu anaenda motoni. Hii ni sheria kabisa ya Mungu. Twende vitu.
Kwa maana
Kwa maana sheria ya Mungu inasema, ndiyo,
imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
mpe. Ni kweli Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa nani?
Yeah, wewe unajua tu.
Sio, unajua tunajifundisha.
Isaac.
Isaac. Mwingine anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Nakuuliza tena na ni swali rahisi tu.
Jibu hilo rahisi.
Ismail.
Ishmael. Asante, nataka watu wajifundishe, kuna wengine hawajui. Endelea.
Inazidi kusema
Tunaambiwa Ibrahim alikuwa na watoto wawili. Endelea.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi
Kuna mtoto mmoja anatoka kwa mjakazi.
na mmoja kwa muungwana.
Mpe. Mtoto wa mjakazi ni nani?
Mwalimu, sirudishe nyuma.
Tunajifundisha, sio na kurudisha nyuma. Mtoto wa mjakazi jina lake nani?
Ismail.
Ishmael. Endelea, tunajifundisha tu taratibu. Endelea.
Inasema lakini yule wa mjakazi
Lakini huyu wa mjakazi ambaye ni Ishmaeli
kwa alizaliwa kwa mwili,
alizaliwa kwa mwili, maana yake baba na mama walienda wakafanya dua za usiku akapata mtoto. Endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana ilikuwa kwa ahadi, hakuna kukutana baba na mama, ilikuwa ni ahadi tu ya Mungu. Mungu alimwambia utapata mtoto, akapata. Ndio maana tunasema Isaac ni mtoto wa miujiza kama Bwana Yesu. Hakuna kukutana Ibrahimu na Sara, waja kutana. Na mtoto wa tatu wa miujiza kama Yesu ni Yohana ambaye baba yake ni Zakaria. Mama Hanna hakukutana na Zakaria kumzaa Yahya. Wote ilikuwa tu ni ahadi. Mungu aliambia na huyu atazaa. Tofauti tu ilikuwa wale walikuwa sio bikira, huyu alikuwa bikira, ndio ilikuwa tofauti. Lakini watoto wote hawakuzaliwa kwa mwili, walizaliwa kwa maneno kwamba huyu atazaa mtoto. Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Ndiyo, ndiyo, safi. Kwa maana hawa watoto wawili ndio tunaambiwa ni maagano mawili ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
mmoja kutoka mlima Sinai
Agano moja ya Mungu, Mungu anasema itatoka mlima Sinai, ambalo amezaliwa mtoto ambaye ni mtumwa naye ni Ismaili.
lizaalo kwa utumwa,
Endelea.
ambalo ni Hajiri.
Ambayo mama yake anaitwa Hajiri.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ndio maana unaambiwa mtoto huyu anatoka Arabuni, na ukisoma silsila za Mtume, babu yake alikuwa ni Ismaili, babu yake wa mwisho alikuwa ni Ibrahimu. Ndio wazazi wake hao wanatokea pale, ndio ahadi ya Mungu. Sasa wewe ukitaka kukataa ahadi ya Mungu sawa, ukitaka kukubali ahadi ya Mungu sawa. Biblia imeandikwa ikakauka, hatujaandika sisi Waislamu. Mpe maiki.
Anayo.
Upo?
Sasa mwalimu, naomba nijibiwe ile swali lingine la pili
Umeelewa gani hiyo
ya mwana wa Mungu.
ya mwana wa Mungu? Haya, Bwana Salim, rudi malize huyo mwana wa Mungu dakika mbili. Sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.